J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
E bwana, niko na Mandala hapa, shabiki wa Simba Sports Club. Tunazungumza vitu ambavyo vinaendelea hivi sasa katika soka hapa nyumbani, na kikubwa tukiona mabadiliko yameanza kupostiwa kuhusu ngao ya jamii. Ngao ya jamii hivi sasa anacheza mshindi wa kwanza na wa pili, au ambaye mshindi wa FA pamoja na ligi kuu Tanzania bara. Lakini kama ambaye amechukua FA na amechukua ligi kuu Tanzania bara atacheza wa kwanza na wa pili. Hivyo basi Young Africans anakutana na Simba Sports Club. Singida Black Stars anabaki nje pamoja na Azam FC msimu huu watacheza ngao ya jamii. Taarifa hii kwake Mandala ameipokeaje? Mambo vipi?
Wanabeka kumkaba Sowah. Ah, so unacheka. Ukiingia katika vitabu vya dini, yani labda Biblia, ukisoma Biblia vizuri au vitabu vingi vya dini, Sowah kaelezewa
Sowah?
Kaelezewa kwamba atashushwa striker, yeye maisha yake ni kufunga magoli. Sowah maisha yake yeye ni kufunga nini? Magoli. Kwenye vitabu vya dini Sowah kaelezewa. Ukiingia katika silabasi za shule, chuo kikuu, Sowah anasomwa somo, yani yupo anasomwa jinsi ya kufunga magoli, jinsi ya kuscore mipira. Mtazame Sowah. Nikitathmini Yanga, nikiangalia, nikipiga mahesabu, nikiangalia beki zao, ndio maana nimesikitika hivi. Wana beki wa kumzuia Sowah?
Hii taarifa kwako imekufurahisha Mandala?
Yani katika miaka yote Yanga kitu watachokuja kujutia maisha yao kumdharau Sowah.
Nikukumbushe Yanga washaye kumkaba Sowah.
Nisikilize, katika maisha Yanga ambayo atakuja kujutia kumdharau Sowah. Kipindi Yanga anamkaba Sowah, nyuma yake alikuwa nani Sowah? Nyuma una Sowah, nyuma ya Sowah kuna yule Mamelodi aliyompa senki yule. Nyuma ya Sowah ipo yule mtaalamu.
Mandala, una confidence kubwa ikiwa huko Yanga wameanza kufurahi wao kwa wanawataka nyie.
Mwangu pe historia kidogo ya Sowah. Mwigulu ana nia nzuri na mpira Tanzania. Mwigulu lengo lake kuhakikisha mpira uende mbali. Yaani kiongozi, hata mimi leo naweza nikajinadi, naweza hata nikavaa t-shirt la CCM nikampigia kampeni achaguliwe, kwa sababu anajua kupambania mpira Tanzania. Yeye kasafiri kwenda kumtafuta mchezaji mwenye hadhi ya kucheza EPL. Ujue Sowah quality yake hafai kucheza ligi ya Tanzania. Hana hadhi, hadhi yake ni kubwa.
Bwana EPL.
Nisikilize. Mwigulu kasafiri kwenda kumchukua mchezaji mwenye hadhi ya kucheza EPL. Kipindi anaenda kumchukua Sowah alikuta competition baina ya Liverpool wanamtaka na yeye akaanza kushindana kumtaka Sowah.
English Premier League.
Nisikilize, Liverpool wanamtaka Sowah, Mwigulu anamtaka Sowah. Sowah akatoa bilioni 10 kumchukua yule nani, Mwigulu kutoa bilioni 10 kumbeba Sowah, kumleta katika ligi ya Tanzania. Sio hadhi yake hii ligi, lakini Mwigulu ana uchungu na mpira wetu. Anataka tuletee wachezaji wenye hadhi ya EPL tuwaone hapa katika ligi yetu, hali ya Tanzania. Kweli Sowah akaja, kafikia Singida. Kufika Singida, target yake kubwa Sowah apelekwe Yanga. Lakini katika bilioni 10 nirudishieni bilioni 1 kama nauli. Yanga ameambiwa wameshindwa kutoa bilioni 1 kama nauli. Mwigulu, Nisikilize mimi.
Umezitoa wapi Mandala?
Sasa nikupe historia.
Nakusikiliza wewe.
Katika bilioni 10 nilomnunua Sowah Mwigulu huyo, nipeni bilioni hiyo 1, nirudishieni tu kama nauli, niwasaidie, niwape awasaidie. Yanga wamekosa, hawana kitu. Ndio sababu Mwigulu kusema siwezi kuwapa bure kabisa, ngoja nikaongee na Simba. Na mimi leo nakiri, nathibitisha mbele ya Mike, kweli sisi Sowah tumepewa bure. Sisi tumepewa na Mwigulu bure. Haiwezekani anunuliwe bilioni 10 afu sisi tumpe bilioni 1 afu somo umemnunua. Sikakugea tu. Sisi tumetoa hela nauli tumempa Mwigulu hela yake ya nauli aliyotumia bilioni 1. Sisi tumepewa yule kwa bilioni 1. Yaani tumepewa kwa bilioni 1. So hadhi yake ni bilioni 10.
Iko Mandala ndio kinachokupa jeuri kwamba umeifurahia taarifa ya kukutana na Yanga Afrika katika ngao ya jamii.
Kwanza alivyosajiliwa tu Simba, swali lake la kwanza tunakutana lini na Yanga? Swali la kwanza. Black Lion Sowah, the international striker.
Sowah ni international striker, top striker, anakupa kitu unachotaka wewe, yaani wewe unachotaka anakugea. Kuna beki Yanga kumkaba Sowah nani? Nitajie kuna beki gani pale Yanga atamkaba Sowah nani? Atamkaba Sowah.
Baka na Jobu.
Hamna. Na hamna beki Yanga kumkaba Sowah.
Shamkaba lakini
Hakuna. Kipindi kwa za Singida nyuma yake yupo nani babu? Nyuma hapo una namba 10 la hatari kutoka Mamelodi.
unavyozungumza hivyo Mandala, pia hata Young Africa Prince Dube amewafunga mara nyingi Simba, na pia nyuma ya msimu huu ana mtu anaitwa Mohamed Doumbia hapa.
Nisikilize.
Au hujaona kwenye mazoezi clip zile?
Nisikilize. Yale mazoezi wanaocheza wao huku Yanga huku Yanga, wanaambia mabeki wasimkabe Doumbia. Huwezi kuniambia Doumbia mchezaji mzuri katika wachezaji wagonjwa wanaoumwa msimu Yanga na amesajili wachezaji wabovu wagonjwa. Wachezaji wagonjwa wale. Kama unabisha utaona mechi ya leo, wale wachezaji wagonjwa hawana pumzi, wachezaji wamekata ringi. Yaani Yanga ameacha wachezaji wa maana, amekuja kuchukua wachezaji waliokata ringi, wagonjwa, hawana pumzi. Utaona kwenye mechi ya leo. Yaani ili uamini maneno yangu, leo mechi sipo utaona.
Mwenyewe kumbe watamani kuiona Yanga.
Hamna kitu. Wewe unamwacha Aucho unaenda kuleta mchezaji kakata ringi, Aucho, midfield Aucho, wewe unamjua Aucho? Wewe
Sasa Mandala, Yanga wanasema hivi, wamefurahi kukutana na nyie, na nyie inabidi mfurahi kwa sababu nyie wao ndio kipimo sahihi cha nyie kujua mna timu hamna timu. Mnakutana mapema ngao jamii, hamna kukimbiana.
wana beki. Baba, wana beki, waulize wana beki. Wana beki. Unamjua Sowah wewe? Nacheka kwa dharau. Huyo yule Sowah hatari.
Wewe Mandala beki pia unazo?
Nani?
Wewe beki unazo Simba?
Jitu jana limetambulishwa, umeliona lile?
Sasa mbona anasema yule jamaa
Mijitu sasa hivi mijitu inayotambulishwa Simba ikitambulishwa tu hapo hatuna, hapo hatulingi yani. Mijitu ikitambulishwa afu kuna kitu kimoja tukiweke sawa.
ndio
Kuna kitu kimoja tukiweke sawa. Sisi hatujasajili kwa ajili ya ligi kuu.
mmeanza jeuri. Na watani zenu wanasema mnakuaga mna kelele nyingi wakati wa usajili, mechi zikianza mnanyamaza.
Waambie hivi, Simba hatujasajili kwa ajili ya ligi kuu. Ila hatakuja kukutana na kisago kajichanganya. Yaani hatakutana na kisago kajichanganya mwenyewe. Sisi sasa tukisajili tunaangalia National kasajili nani? Tunaangalia Mamelodi kasajili nani? Esperance Tunisia kasajili, ndio sisi tunavyosajili. Sisi hatuwezi kusajili Yanga kasajili Doumbia, sisi tusajili kumwangalia Yanga. Sisi tumeishia fainali ya kafu. Kwa hiyo tunatakiwa pale tulipoishia tuendelee. Kwa hiyo usajili wetu sisi hatuwezi kuiangalia Yanga. Na ndio maana ukuti sisi tunajenga urafiki eti na APR Rwanda. Eti tuna rafiki yetu APR. Sasa APR atatufundisha nini? APR Rwanda. Hawa walioenda Yanga anaitwa nani?
Rayon Sports.
Eti Lion, haya Rayon Sports atatuambia nini?
Wao Rayon Sports ndio wamevutiwa na Yanga.
Sisi tumeletewa, nisikilize.
Wakaichukua Yanga.
Nisikilize, sisi katika vilabu vya hapa Afrika Mashariki na Kati tumeletewa barua ya vilabu 100. Hatujafungua email zao kusoma. Hatuwezi. Sisi hatuwezi tujenge tu urafiki na Rayon Sport. Atatushauri nini? Lion Sport sasa atatuambia nini? Yeye mwenyewe makundi yaingie klabu bingwa. Mimi napata ushauri Mamelodi, tunajenga urafiki. Tunachukua wachezaji. Tunaingia zetu Uingereza pale, ndugu zetu watu waliosajili wote na Betway, tunakaa nao meza moja, story, tunatufundisha vitu. Tumechoka kwa Waarabu wenzetu national, tunachota madini. Na ndio maana sisi usajili wetu tunaangalia zile quality football, play football. Ndio tunaangalia sisi wamesajili nani. Ndio maana sisi usajili wetu msimu huu wachezaji tumetoa Mamelodi.
Mandala anamaliza maneno. A few moments later.
Wewe ushawahi kuona wewe Tanzania nitajie timu gani usajili mchezaji kutoka Mamelodi? Nitajie. Sisi ndio wenye historia hiyo. Mchezaji wa kwanza kumchukua Jose Luis Miquissone alikuwa mchezaji wa Mamelodi wa kwanza kwa mkopo Odisongo. Sisi wengine juzi hawa hapa. Ule mkopo peke yake, wale wamekuja kwa mkopo, lakini mkopo wake kila mmoja milioni 700. Mshahara milioni 100 kwa mwezi.
Kwa hiyo inaonyesha tafsiri gani? Yanga wataanza kukosa kombe la kwanza ngao jamii?
Watajua wenyewe, sisi hatuangalii wao, sisi tunaangalia kubwa zetu kule, ndugu zetu juu kule. Sisi chini kwa tuangalie, tunaangalia hivi. Tunachora tu hivi.
Mandala unajaribu sana kukwepa swali la ngao ya jamii.
Tunauliza mnasemaje chini? Ngao nishakwambia tayari, ngao wana nyavu za kumvua yule Sowah. Black Lion.
Sasa wewe umesema Nabi Kamara anaitwa beki ambaye ametambulishwa jana.
Nabi Kamara huko rafiki yako Mchome anasema alikuwa anakaa benchi dhidi ya Balla Conte.
Sasa Mchome mpira hajui. Yaani katika watu wasiojua mpira katika nchi hii. Yaani kama unaumiza kichwa unamsikiliza Mchome, umeishiwa.
Maliza mwanao.
Asimalizi mwanangu. Ila Mchome hajui chochote kuhusu mpira. Yaani kama unaumiza kichwa chako, eti kama hajui eti Faisal alikuwa anacheza namba 6 zamani, wewe anajua mpira. Mchome sio mpaka kesho aamini kama Faisal anacheza namba 6, anajua anacheza 10. Na bishana naye kila siku kwamba Faisal alikuwa anacheza namba 6 akabadilishwa na Nabi kuja 10. Mbishi. Sasa unabishana naye.
Hajamuona timu ya taifa.
Hajui mpira. Sasa yeye Mchome anajua nini? Hajui chochote.
Anasema Balla Conte alikuwa anamweka benchi beki wenu mpya.
Tu, yaani hadi mimi nikae nimsikize Mchome mpira. Bali msikize shetani wa Yanga. Hata nifahamu kitu kuhusu mpira. Hamna shughuli. Sikiliza.
Unawaambia wana Simba uhakika kuanzia ngao ya jamii hii mnabeba, mnaenda.
Kunywa juisi mwana Simba. Agiza juisi mimi nalipa. Tajiri kasema agiza juisi.
Sio baadaye unakuja kusema wakina Kisugu hamuongei, ongeeni.
Kunywa juisi mimi nalipa. Tajiri kasema kunywa juisi mimi nalipa. Yanga wachezaji wao wagonjwa, wanaumwa kina Dombi wote wagonjwa. Wanaumwa kisonono wote.
Wewe mwenyewe unatamani kuiona Yanga.
Nani mimi Yanga ni nalipa? Hamna chochote. Hamna kitu msimu huu.
Bana.
Tunasema kwisha. Simba inasema kwisha.
Kwisha habari yao Yanga Afrika.
Yaani tunasema football Simba Sports Club no problem. Midfield no problem. Okay? Striker no problem. Backline no problem. Coach no problem. Hiyo ndio Simba Sport Club. Everything no problem. Which you want? Which you want? Simba sasa hivi Kiingereza tu. Ukija pale kama hujui Kiingereza KMC unaishia getini. Speaking English only.
Sasa tuhamie kwenye swala moja bwana, tushaye kuongea na wewe Mandala, ni Yanga wameiba mchezaji. Umeona Azam wamethibitisha kwamba Yanga ni waungwana bwana. Yule Ninja hajaiba, wamesajili.
Azam amesemaje?
Azam hujaona taarifa yao kwa umma au tukutafutie kusomea?
Waacha huyo.
Group amemuiba.
Hapo sasa amekaa ameongea tu. Azam amesema wamemuuza.
Wamemalizana.
Kama imalizana sijuzi. Yupo mwingine huko Tabora fuatilia sijui nani huko. Yupo mwingine.
Chikola.
Yupo kwa wezi.
Unataka kuniambia Chikola ameiba? Au Edmund John ambaye amejiunga na Yanga?
Wezi wale.
Si wapi bana?
Wale wezi. Mdogo wangu hebu sina maneno mengi bwana leo. Yaani nitakuja kuongea utumbo. Mwisho tutaanza kugusia mambo ya Elia, mimi sitaki. Msasa kuniuliza, oh sijui milioni 100 amefanya mimi ngoja niondoke bwana. Sitaki.
Unaogopa?
Mambo ya milioni 100 hiyo milioni 100. Kasome taarifa kwa umma ya jana. Hapo msikize engineer juzi.
Ni kweli hoteli nyingi umeshafika na umeshapata huduma zao, lakini nikuulize, je, umeshawahi kufurahia na kuenjoy kwa kupata huduma nzuri na bora zaidi kutoka Brand Hotel? Usijali wala hujachelewa. Brand Hotel ndio mabingwa kutoa huduma bora zaidi. Ni hoteli ya kifahari inayopatikana mkoa wa Dodoma yenye mandhari nzuri ya kuvutia. Ufikapo Brand Hotel utapata huduma bora ya malazi, vyakula vizuri vya Kiafrika na vya kimataifa, vinywaji vya aina zote, free breakfast, free wifi.